Hizi hela zipo kwa ajili yenu. Sasa hapa unajua rasi kingine tunaambiwa hivi kwa watu wa takwimu wanatuambia ajira zinazotokana na biashara ndogo ndogo nchi hii ya kwetu ni 60%. Yaani nyinyi mmekalia kundi la 60% za ajira hapa nchini. Ndio maana ni lazima serikali iwatazame, lazima iwafuatilie. Kwani ninyi si mnapata nafasi za kutembea? Wapo wajasiriamali wale wameenda mpaka Sudani, wapo hapa wameenda mpaka South Africa na wakatuwakilisha vizuri. Wapo hapa wanataka kwenda China na wameniambia niwape tiketi, niwaambia nitawapa, akiwemo na Monica yule huyu. Kwa na nyinyi katika makundi yenu msilale, muhangaike. Huwezi kutoka. Kwa wale Waislamu wanasema Mtume alishaiombea miguu yote itokayo kwa ajili ya kutafuta riziki. Ndio. Alishaiombea, ameiombea miguu yote itokayo kwa ajili ya kutafuta riziki. Na sisi Wakristo tunasema hivi, asiyefanya kazi na asile. Maneno hayo mawili, haya maelekezo ya sisi Yesu Kristo na yale maelekezo ya Mtume Muhammad, maana yake ni moja, lazima utoke. Kwani utafanya kazi umekaa nyumbani? Si lazima utoke. Yesu amesema kama ufanye kazi na usile. Mtume Muhammad anasema ukitoka tu mguu wako ameuombea, maana yake hukosi. Yupo dada pale yule Aziza Mboga Saba, yupo hapo? Mwakilishi wa Aziza Mboga Saba yupo hapo? Yupo wapi? Aziza Mboga Saba. Yule pale pita mbele hapa kuona. Simama hapo hapo. Sasa mwambie Aziza na watu wake wasajiliwe kwenye mfumo wa NeST. Waje wamuone afisa maendeleo ya jamii pale Monica. Hizi kazi za Tabora hapa nisije nikakuta kuna sekondari inalishwa hapa mtu ametoka Kahama. Nisije nikakuta kuna ofisi inahudumiwa labda ya mkuu wa wilaya kwa mkurugenzi au wakuu wa taasisi hapa, kuna mtu mzabuni kutoka Shinyanga au Mwanza. Hayo mambo hatuyataki. Tunawawezesha, mkikosa hela hamna mtaji, mkurugenzi yuko pale anawapeni hela. Mnaelewa? Ndio kazi ya serikali. Sasa tukute eti hata hizo biashara hizo ndogo ndogo, kuna mtu ametoka Dar es Salaam anakuja kulisha. Meneja TANROADS yuko hapo. Kuna labor based, si ndio? Wanaosafisha barabara, wanaofyeka majani, hizo ni kazi zenu nyie. Naamini hakuna mtu anatoka Dar es Salaam anafanya zile kazi, na tusije tukakuta hizo ni za watu. Labor based ni vikundi vya kina mama vinatakiwa vile vinafanya kazi. Mnapoona vijana wanafyeka fyeka barabara huko, wanasafisha mitaro, hizo ni kazi za TANROADS na zinatangazwa ni zile kazi za makundi maalum, mzipate nyinyi.